Okay bana, Bonte, mambo vipi?
Ah, mambo ni fresh asi inakuwaje?
Mzuka sana. Mambo na wapi hiyo?
Bwana, hapa nipo South Africa si chali yangu.
Ah, okay, upo zako South.
Yeah.
Eh, bana kuna mitikasi hapo inaendelea endelea ise mambo na maandamano. Unaweza ukatuelekeza pia nini kinachoendelea bana, sisi ambao hatujui.
Ah, kwa hilo bado aisee chali yangu hiyo siwezi nikatoa ufafanuzi wake kwa sababu si unajua ni masuala tu yanatokea kwa msimu.
Mm. Ah, okay.
Yeah.
Ah, maana sasa si huku tunaoona tu kwenye mitandao tunaona heka heka ni nyingi, kwa hiyo ndio maana inabidi tuulizie kwa nyinyi ambao mpo karibu.
Ah, kuna mambo yanakuwa yanatokea, sema sasa mitandao ina kawaida kwamba kinaweza ikatokea kitu cha kawaida lakini zikaanza kuonekana video za miaka ya zamani na nini vitu kama hivyo, si unaelewa?
Mm. Basi haina neno bana, pamoja mzee wangu. Mi nadhani kwa ishu yoyote na kwa chochote nadhani nitakucheki tena ili tuweze kuzungumza. Of course kuhusiana na hii ishu ya Afrika ya Kusini hapo umesema uwezi ukaizungumzia. Sasa sijui kwa nini shehe wangu.
Ah, siwezi nikuzungumzia kwa sababu hata na video nimeona Baba Levo ameposti video ya mwaka sijui mwaka juzi, sasa imepostiwa leo. Kwa hiyo unaanza kuona kuna video zingine za mrefu, yani kuna vitu vinatokea ambavyo ni vya muda ndani mpaka unashindwa kujua sasa uzungumzie nini wakati ukizungumzia sasa hivi labda aliyekuwa anapigwa ni nani.
Mm, mm, mm,
Alafu kingine ni kwamba hata waandishi wa habari Tanzania wana tatizo moja, yani hawatoagi habari iliyokamilika.
mm, mm,
Yani anaweza akakutana na video akaichukua akaposti, alafu akawa hana maelezo yaliyokamilika, akaweka tu maelezo yake ili apate viewers. Kwa hiyo kuna vitu vingine havijakaa ni kinani, yani kabla mtu hujaposti inabidi kwanza ufuatilie kwa kina, bwana, hii video ni ya lini, imetoka lini, ilikuwaje, huyu jamaa alikuwa anapigwa kwa sababu gani, alikuwa ni ujue sababu, kwa sababu ni ngumu tu mtu kuja akakupiga, yani ni ngumu, yani kuna namna inabidi tu watu wafuatilie, wachunguze, ndio mtu unakuwa unaposti, yani kuliko kuanza kuwapa hofu wazazi, watu watatupigia simu kwa wewe vipi, kuna watu mnapigwa sana kama
mm, mm. Eh. Ah, okay. Kwa hayo mazingira ulipo wewe hamna hizo heka heka.
sijawahi ona mwana, si unaona mwenyewe niko fresh safi kabisa, yani hamna mbaya kabisa, ni tupo fresh yani.
Da, sehemu umetulia, umepoa sehemu za kishua sana inaonekana.
Ah, tutaongea,
Haina noma mzee wangu bana, umetisha.
haina noma, poa poa.
Bless sana.